Naitwa Injinia Mwalimu Joyce Meshack Baravuga, afisa elimu wa mkoa wa Iringa. Nimekuja mbele yenu leo kwa lengo kubwa sana ya kuweza kuelezea juu ya siku hii ya kimataifa ya mtoto wa kike. Leo hii tunapoadhimisha siku ya mtoto wa kike kimataifa duniani kote, ni muda mwafaka sasa wa kuweza kukumbusha wadau mbalimbali kwa ajili ya mtoto wa kike kuweza kumsaidia ili aweze kujitambua. Tunaona kihistoria jinsi ambavyo Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa waliweka siku hii ya tarehe 11 mwezi Oktoba, na ilianza mwaka 2012 ndipo ilianza kuadhimishwa siku hii kwa lengo kubwa la kumsaidia mtoto wa kike aweze kutimiza ndoto zake. Leo mimi kama afisa elimu wa mkoa napenda kutoa rai na kuwakumbusha wanajamii na wadau wa elimu katika mkoa wetu wa Iringa. Lengo ni kuwasaidia watoto wa kike. Tunaona kwamba katika mkoa wetu huu wa Iringa tunatoa elimu kwa watoto wa aina zote, wa kiume na wa kike bila ubaguzi. Leo napenda kukumbusha wadau wa elimu, wadau wa maendeleo kwa ujumla, wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kwamba tuwasaidie watoto wa kike kufikia malengo yao. Kiutafiti inaonyesha kwamba watoto wa kike wanapoanza shule ya msingi ya awali, darasa la kwanza mpaka na saba, watoto wa kike wanaanza wengi sana wanaomaliza darasa la saba, na wanaofaulu tunaona wanakuwa wengi pia wanaenda sekondari, kwa sababu tunashukuru serikali imeweza kuleta njia ambayo imesaidia miundombinu. Watoto wengi wanaenda form 1, wanaenda kidato cha kwanza kuendelea na masomo mpaka form 4. Lakini wanapomaliza kidato cha 4, wanaofaulu kwenda kidato cha 6 wasichana ni wachache sana. Ina maana wasichana huku chini wanakuwa wengi, lakini wanapoenda kidato cha
Ifunda oye! Ninafahamu ufaulu, nidhamu na taaluma ilivyokuwa katika shule. Sasa nashindwa nizungumze kwenye eneo gani, lakini hapo hapo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema kwamba tumekuja hapa shuleni kwa ajili ya jambo hili. Jambo gani? Kusoma. Na mimi naomba niwaongezee kwenye kusoma pale, kuna kusoma alafu kuna kipengele A alafu kuna kipengele B. Swala letu sisi kubwa hapa ni kusoma tu. Cha pili, kula na kulala. Mengine nje ya hapo hayawahusu. Lakini kwa kuwa shule hii ina historia nzuri ambayo imeanza kuandikwa na wenzenu waliopita, sio nyinyi. Kwa hiyo nategemea na nyinyi mtaondoka hapa mkiwa mmekanyaga unyayo ule ule wa Na wasisitiza sana kusoma kwa bidii, nasisitiza sana kuwa wasikivu sana. Nidhamu ni jambo jema zaidi kuliko akili ulionao ya darasani. Kwa vitu vyote viwili hivyo vinakwenda pamoja. Lazima uwe na nidhamu ya kutosha kwa walimu na kwa wenzio.
Lakini pia ujitahidi kwenye taaluma, uwe na akili ili uweze kufaulu masomo yako. Kwenye kusoma na kwenye kujitahidi ndiko unapotuona sisi wengine tumesimama hapa. Soma kwa bidii, zingatia masomo. Nimefurahi kwa sababu wote mna nyuso za furaha. Na naamini kwamba mnakaa vizuri. Nilikuja hapa siku kwa ajili ya mpira. Walikuwepo wengine ambao walicheza mpira, waliokwenda kwenye mechi kule wapi Mtwara. Tuko hapa miongoni mwetu. Tuliwakuta Ifunda Technical.